Grace Meena ni mwenyekiti wa Kijana Initiative Foundation. Leo tarehe 18 mwezi wa 5 tumefanya event yetu ya kula chakula cha pamoja na waathirika wa ukoma. Pia tumewaletea zawadi na kufanya usafi katika maeneo yao. Kiukweli namshukuru Mungu kwa wadau mbalimbali ambao wametuchangia. Masanja Mkandamizaji alituchangia mchele, Mama Halima alitusaidia katika upande wa mavazi na wengine wengi ambao wametoa fedha zao pamoja na muda wao. Kiukweli ndugu zetu hawana choo. Uongo? Hawana choo. Mimi naomba sisi sote ni binadamu, sote tuna haki ya kupata haki ya msingi. Kama wote tuna haki ya kupata haki ya msingi, tuna haki ya kwenda kujisaidia sehemu safi na salama. Mimi nipo karibu nao sana. Niliambiwa choo chao kimeziba. Ukweli nilipoona, nimeenda hadi nimeshuhudia, nilikuwa hapa juzi, choo kimeziba. Nilitamani hata sisi Kijana Initiative Foundation kushirikiana na wadau mbalimbali tuwasaidie kuzibua hata choo. Kiukweli, yani najaribu kuvaa kiatu labda mama yangu akajisaidia mtoni. Mnajisikiaje mama yako anajisaidia mtoni? Au wewe unajisaidia mtoni? Kiukweli inauma sana. Na mimi nadhani kwa wingi wetu hata vijana, sio mpaka labda serikali itoke, lakini sisi wenyewe tungeweza kuwasaidia wazee wetu wapate choo. Kingine ambacho mi naomba kiongozi wangu unisaidie, wazee wetu wanaishi gizani. Pata picha wewe, kila siku wewe unaishi gizani. Jamani, ni haki kweli? Ni haki kweli? Kwa mimi naomba kiongozi wangu tuwasaidie waweze kupata umeme, waweze na wenyewe kuenjoy maisha, maana hapa ninavyoona wana miaka mingi sana. Waweze kupata umeme. Kiongozi wangu naomba ukaongee. Najua rais wetu ni rais wa wanyonge, uongo? Kama rais wa wanyonge, na wanyonge wenyewe ndio nyie, wapate umeme. Ombi lingine, wapate maji. Kiukweli asilimia kubwa viungo havijakamilika. Sasa kama viungo havijakamilika afu wanaenda kutafuta maji mbali, ni haki kweli? Si haki. Mimi najisikia uchungu kwa nafasi yangu. Na mimi kama kijana, wanasema kijana ndo taifa kubwa, ni haki yangu kuwasemea wazee wangu. Nitakuwa mnafiki sana, tule ubwabwa tumalize tuondoke, nisizungumze kero zenu. Tunaomba tusaidie wapate maji. Hawa ni wazee wetu, tunawapenda sana. Wanasema kwamba kilema sio ugonjwa, yani tu ni matokeo, na wana nguvu. Komi kiongozi wangu, mi naomba tuwasaidie wazee wetu wapate choo, hata tuchangishane wapate choo. Yani choo, kuna magonjwa mengi sana. Yani mimi huwa nafikiria mtu nakuta hana mkono anachota, yani najiuliza anachota vipi maji. Tuwasaidie wapate choo, tuwasaidie wapate mwanga, wanakaa gizani. Mimi siku niliwaletea mishumaa nishangaa, wakasema hey, leo tutalala kwenye mwanga. Kwa hiyo nikawaza kumbe waga wanalala gizani. Kwa kweli mimi yangu ni hayo.
Wazee wangu, mke wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alishafanya ziara hapa kwenye kituo cha wazee kama nakumbuka, na siku ile Mheshimiwa mkuu wa mkoa alikuwepo. Kutokana na changamoto iliyokuwepo pale kwenye kambi ya wazee, Mheshimiwa mkuu wa mkoa alitoa maelekezo ya kuhakikisha kwamba umeme unafika pale kwenye kituo, lakini alitoa maelekezo kwa halmashauri kuhakikisha kwamba maji yanafika kwenye kile kituo cha wazee. Sasa ni jambo ambalo linatakiwa kwamba ni kukumbusha kufuatilia halmashauri tatizo liko wapi, kwa sababu maeneo mengine ya jirani maji yapo. Kwa nini kwenye hiyo kambi ya wazee maji mpaka sasa hivi hayajafika? Pamoja na Mheshimiwa mkuu wa mkoa kutoa maelekezo hayo. Ni jambo ambalo mimi nitalifuatilia nijue shida iko wapi, na kwa sababu mkuu wa wilaya ndio alitakiwa kumwakilisha mkuu wa mkoa, mimi nitatakiwa nimjulishe mkuu wa wilaya changamoto zilizoko ambazo kimsingi ziliainishwa kwenye ile ziara ya Mheshimiwa mke wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna hiyo changamoto ambayo nilizungumzia ya ukosefu wa vyoo. Niombe pia viongozi wa kijiji cha Mbogo na Kigugu, tunaweza sisi wenyewe kama kijiji Kwa kuhamasisha jamii iliyopo katika vijiji vyetu kutengeneza choo hata cha haraka tu kwa ajili ya wazee wakitumia, wakati taratibu zingine zikiweza kufanyika ya kuhakikisha kwamba yale mazingira ya kituo kuna kuwepo na choo bora na salama, kwa sababu katika hali ya kawaida kama kukiwepo na ukosefu wa choo, kwa maana kwamba haya mazingira sio rafiki kwa binadamu. Kitu cha kwanza, nyumba yote wanasema kwamba haijakamilika lazima iwe nini? Na choo. Na hata makazi yote hayawezi kukamilika kama choo hakipo. Kwa hiyo wakati tunafuatilia hilo swala, halmashauri, niombe viongozi wa vijiji tuone namna gani tunaweza tukasaidizana nguvu kazi ya kuhakikisha kwamba choo pale kinakuwepo kizuri. Na mimi kuna siku nienda pale kwa choo sio rafiki, japo pia mkurugenzi alipewa maelekezo kupitia idara ya ustawi wa jamii waangalie uwezekano wa kuweza kujenga pale kichoo ambacho ni kizuri zaidi. Kwa hiyo ni swala la kukumbushana hayo yote kiongozi hapo, sio kwamba ni mambo mageni, ni mambo ambayo wilaya inafahamu na mkurugenzi kuna nafasi yake alishapewa maelekezo kama hii swala la maji kuhakikisha kwamba inaingia pale, lakini watu wa TANESCO nao walipewa maelekezo kuhakikisha kwamba umeme unafika pale kwenye eneo la kituo cha wazee. Na washukuru sana sana Kijana Initiative Foundation kwa kuona iko haja siku ya leo kuja kuungana na wazee hawa, lakini msiishie leo, sababu hili ni eneo pia ambalo liko Morogoro na linafikika kiurahisi. Siku nyingine mkipata nafasi ya kuja kuungana na wazee hawa.
Jina langu naitwa Asha binti Suleiman Mwenye Mgeni. Asha Suleiman Mwenye Mgeni, Bi Asha Suleiman binti Mwenye Mgeni. Shida ya kwanza, choo hatuna, tunajisaidia mtoni. Shida ya pili, hatuna maji. Shida ya tatu, kwa kila kitu umeme hatuna. Umeona eh? Umenisikia eh? Choo hatuna, tunakunywa mtoni. Miaka mingi, sio mwaka jana wala juzi, mwaka wa 4 au wa 5 sisi tunatumia mtoni. Halafu maji hatuna karibuni miaka chungu, umeme hata miaka 10 imefika, miaka mingi sana hatuna. Sisi tunakaa kama tuko kijijini kama kawaida tu, maana kila kitu tunajisaidia wenyewe. Tunalima hata kama tunapata chakula kwa mkubwa wetu, lakini sio chakula cha kutukizi. Sisi tunajipikia tunapewa kama kawaida kidogo tu, sio kingi. Mama, sio kingi. Kama huu una kidonda chini huko, kuja kuteka maji sijiwezi, ili naenda hivyo kimungu mungu, nikianguka haya, nikipata msaada mtu akanisaidia, mabibi ngoja tukupeleke, nashukuru. Hakuna basi nalala hivyo hivyo. Shida yetu zaidi maji, umeme na choo. Umeona? Vingine tena hanasa mbele kwa mbele tutaona, lakini vitu vitatu hivyo tunaomba kwa msaada baba yetu atusikilize kwa macho mazuri, atupatie vitu kama hivyo.
Kera umeme kwanza ulifikaga umeme zamani, ulikuwepo umeme pale. Alafu baadaye utawala ulipokuja kubadilika badilika, mara kaingia huyu, mara kaingia huyo, umeme tukuja kustukia tu umekatwa, ukabakia sehemu. Kwa hiyo kwetu tena ukawa umekatwa. Kwa hiyo tukawa hivyo hivyo.
Mimi naitwa Abdara John Mbena, ni mkazi wa makao haya ya wazee wasiojiweza. Changamoto: hatuna vyoo, hatuna maji safi na hatuna umeme, na hali zetu ndio kama hivi ninavyotuona. Hatuna uwezo wa kupata mafuta ya taa kila wakati. Tunaomba serikali itukumbuke kwa hilo. Makazi, nyumba zetu tulizo nazo chakavu, mabati, kuta zingine zimeporomoka, mabati machakavu hatuna. Kwa hiyo serikali itukumbuke.
Na mmeanza kuishi hapa kwa muda gani?
Mimi nipo hapa toka mwaka 88.
Na nyumba ndio hizo hizo mpaka leo.
Nyumba hizo hizo mpaka leo.